Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Nataka tu kukumbuka jambo huyo mama amesema. Unajua kama wewe mama, mtoto anakutumia pesa na unaficha mzee. Na mzee anaponung'unika kwa mtoto wako atapoteza hiyo kazi. Na kupata ni ngumu. Afadhali ambia mzee, nilipata pesa hizi na nimetumia.
Amen.
Hata kupiga na zile imebaki kidogo. Hata kama unajua yeye anaficha atumii pesa vizuri, mwambie tu mzee, mtoto ameleta hii na nimetumia zingine kwa kazi fulani, ubariki mtoto.
Yeah. Mtoto.
La sivyo watoto wako wote watarudi nyumbani, watakuwa na masomo na hawana kazi, kwa sababu unapoficha mzee, mzee anasema yani, mtoto wetu tulisomesha, nilikuwa natoa pesa. Mzee si mjinga, anajua wewe umekula na mtoto na umemnyima. Kwa hivyo anasema afadhali ingekuwa hivyo singezaa.
Yeah.
Unajua hivyo anafanya wajukuu wako, hiyo laana itatoka kwa watoto wako, itaenda kwa wajukuu wako na mji wako utakuwa baya. Kwa hiyo mama, leo mwerevuke. Hata kama mtoto hakukupa kitu kizuri, unaweza hata kumwambia kuku hii ni yako mzee, bariki watoto.
Amen.
Jaribu kila wakati kufanya mzee abariki watoto wako. Amen. Watoto, mji ukiharibika, mama ndiye ameharibu. Ukiwa mzuri, mzee ndiye ametengeneza. Biblia inasema mwanamke mjinga anaharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Good. Sinasema hivyo? Mama mjinga anaharibu mji wake mwenyewe. Na mama mwenye kisirani, afadhali mzee aende kukaa Mirungu kuliko kaa na mama mwenye mdomo.
Amen. Amen.
Amen. Nyinyi wa mama, vile mnalinda nyumba zenu, Waisraeli, Israeli haendelei mbele kwa sababu ya nyinyi.
Amen.
Lakini nyinyi wa mama mkilinda nyumba zenu vizuri zetu na mlinde kanisa vizuri, wamama ndio wanaleta watu kwa kanisa. Hata mwanaume anaweza kukataa maneno ya mwanaume, lakini ukienda kumwambia vile Mungu alivyo, huwa anaambia watu hivi, wamama msibabaike. Watu wanasema, oh, mbona mama anasimama mbele ya kanisa na Paulo alikataa? Yes. Paulo alikataa kwa sababu kanisa la Korinto, alizungumzia kanisa moja, si yote. Kanisa la Korinto, wazee walikuwa wanawacha nywele, tena wamama nywele, wazee wanafunga vilemba, wanafunga vitambaa kama wamama. Sasa akasema hili kanisa ina gani? Huwezi kujua tofauti ya mama na mwanaume. Akasema kuanzia leo wazee mkate nywele. Ndio tofauti inaonekana. Bwana asifiwe. Akasema na wamama muheshimu wazee ndani ya kanisa. Hapo anasema ati ninyi ni wabaya. Mkiwa ndani ya kanisa muheshimu wazee.
Amen.
Hapana waonea macho. Kwa sababu kanisa litaharibika. Hata kama wewe mama ni mkali kwa boma, mzee mkali, wewe mkali, wewe ndio unaharibu boma. Hawasemi ni mzee, wanasema mama ndiye anaharibu nyumba yako.
Yake.
Kwa hivyo mzee akiwa mkali, mama kuwa mpole. Sisi wazee viongozi tukiwa wakali, ndio sababu nyinyi wengine ni koo. Hata nikigombana, ita huyu mwingine mwambie, unajua mzee alikuwa na hasira, usiende hivyo, nyenyekea. Tutaponya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unachukua pesa unajificha na watoto wako, tafuta mbinu yoyote, enda tubu kwa mzee, mwambie mzee, miaka hii yote nimekuwa nikuibia, watoto wakinipa pesa na kuficha, lakini leo nitatubu, wakiniletea nitakupa na usamee watoto. Mimi ndio niwakosea. Utaona watoto wako wakipata baraka, wajukuu wakipata baraka, na siku nyingine waambie wajukuu wako, nataka kupanga Christmas ama mwaka tarehe sherehe kubwa, mletee babu yenu na baba yenu zawadi. Na siku hiyo ndio kutubu. Fanya mkutano, niyo moja pango, ambie vijana wako wapange, waite watoto na wajukuu wote wafike kwa boma. Mwambie mzee, watoto wanasema wataka kuja kusalimia, na watengeneze hata suti vile niona wajukuu wangu wakitengenezea babu yao. Nikaenda nikapelekea Musa suti, akakataa.